Siku zote tunatamkaga vitu ambavyo ni vyepesi kuvifanya. Inapokuja kwenye mahusiano, kila mtu anakimbilia ambalo ni jepesi kwake, ambalo Mungu hakuliagiza. Utasikia mwanamke anasema hivi, yani mimi nimempenda, nimempa mapenzi yangu yote. Ulitumwa utoe mapenzi? Ulitumwa umpende? Mungu alikuagiza ufanye nini? Alikuagiza ufanye nini? Ishia hapo. Mtu anayetii maana yake nini? Simama, umesimama. Kaa, kaa. Nenda paka pale, nenda paka pale. Lakini wewe sasa umeambiwa ishia hapa, ukajiongeza, ukapitiliza. Ngeukie nakwambia yasiyo kuhusu yasikusumbue. Stay in your lane.
Oh yes.
Emotions ni chanzo kikubwa sana cha umaskini. You are letting go a lot of opportunities just because Freddy hataki. You are staying in the poverty because of love. You are never called to love. Love is our calling. Because God knows it is hard for us to love. Because we are not emotional. Kwa Mungu anapomwambia mwanaume mpende mke wako, simply anachomfanyia anambreak, anamnyenyekesha. So every time a man is forced to love, is broken so that he can love, he can have compassion. Upendo huvumilia. A man cannot tolerate. Sifa zote za upendo hazikuandikiwa mke, zimeandikiwa mwanaume zile. Haukosi kuwa na adabu kwa sababu gani? Sisi wanaume we are reckless. We can be anything at any time. Uko busy. Yaani mimi mwanaume usinimpendeje, sijui nimpendeje, umetumwa upende? You are supposed to say this. Kila uliloniambia nifanye, nimefanya. Swali ni hili, yote aliyokuambia ufanye ulifanya? Kipereto. And you want God to, najua tu Mungu atanipigania. Mungu naye amenyamaza kimya. Tangu uliposema Mungu atakupigania, mpaka mahakamani ulibaki peke yako. Ulinyang'anywa hadi nyumba. Mungu hajapigana. Why? God knows you don't have obedience. You don't know respect. You cannot respect. Ni rahisi kuambia watoto wako, usimwambie baba yako hivyo. But look at the way you are answering their father in front of you, in front of them. Watoto wa kike wengi, msala wenu mlionao ni mmoja tu. Baba zenu waliwatreat nyinyi kama princess, na wakati mama zenu walitreatiwa kama watumwa. Ulitakiwa ujifunze vile alivyo baba yako alivyokuwa anamtreat mama yako vile, ndio ujifunze, uchukue shule. Hivi ndivyo na mimi nikienda kwa Jofu atanitreat hivi hivi. So in your mind, your daddy was treating you as a princess, and then you are going to a man expecting he will treat you as a princess. No, that man is expecting to treat his children princess, not you. Wewe kwake ni mtumwa. Hampendi kusikia. Ngumu sana. Pastor, tulikuwa tunazungumza kuhusu hela, tungeendelea kuhusu hela. Ni dunia ndio inatuletea ushoga sasa hivi. Sheria za ushoga zinatoka Marekani huko na nchi nyingine, si ndio?
Yes.
Equalization. Do you know aliyeshinda champion ya kuogelea duniani ni transgender? Ni mwanaume aliyejibadilisha kuwa mwanamke. Alafu na wadada wenyewe wamesema hivi, kweli wanawake mwanamke aliyeongoza. Ni nilisela, unaona kabisa misuli, yani jamaa hivi. Kipande cha mtu. Jamaa aliyekata mashine. Ametokea mbele hivi. Anatembea hivi. Mwana kabisa, yani msela. Limeogelea, limeshinda. Anapiga picha hivi. She. Mbavu kabisa. Aliyeshinda Miss World, Miss Universe. Ukiangalia sura yake na run up unaogopa. Yaani sura ya Miss mshindi na aliye wa pili. Wa pili mzuri kuliko mwamba. Ila mwana kwa sababu anataka kupromote Haya mambo ya ushoga wamemsogeza mbele pale. Kwa aliyeshinda Miss Universe duniani mwana. Yaani msela mwenzetu hapo. Pumbavu kabisa. You know why? And wanao cherish hiyo ni kina nani? Women. Look at the high level of posh ladies. These they call it slay queens. Watu waliojizungushia katikati yao. Gays. They are championing them. Bila wao kujua. Men are coming to control. Angalia sasa tuna control hadi umisi. Men are controlling everywhere. It was by nature. Yaani wanaume huko duniani wanataka control hadi umisi. You are there thinking you are in love. If the Bible will be on your side, it is when you obey. Mwanamke na amtii. Biblia inasema hivi, wanawake wote, ngoja niwasomee. Maana bila kusoma hapa mwingine mtanipiga mawe. Kwa nini nimeingiza hiki kipengele? Because most of you, your money is associated to your emotions. Some of you hamwezi kufanya vitu vikubwa kwa sababu mna hisia za huruma. You are in a competition, business competition. This tender belongs to you. And that's like, nimeona tu nimwachie, and you keep on being poor. Mwambie jirani yako acha upumbavu. Hiyo hela sio ya kwako peke yako, Mungu naye anahitaji. If we know how much the kingdom of God needs money, hatutakuwa na huruma. You will go out there with the power of God and taking over. Ndio maana wapagani wanaonekana wana hela because ya nini? Kwa sababu they are violent, they are ready to slay anything. Sisi hatuhitaji kuchukua mayai kupasua wala nazi kuvunja wala mtu kumuua. Sisi vinywa vyetu ndio upanga wa Roho. Inapofika saa ya kugombania tenda, unasema Mungu natuma moto kwenye mikono yao, haitashika hii tenda kwa jina la Yesu.
Yes.
Mikono yao haitashika. Na unajua kabisa mtu unayepambana naye ulisoma naye chuo na alikupaga majibu ya chuo. Am I talking money?
Yes.
Kuna mtu anajiona akaunti yake imeongezeka mpaka dakika hii. Watu wa Mungu, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kwa imani yote inawezekana. Kwa hiyo ili fedha yako iwezekane, lazima usikie cha kusikia kuhusu fedha.
Yes.
Then you receive money. I mean you receive faith pertaining to money. Ndio kile nakwambia maisha yanakuchelewesha. Wengine mnazira kazi ofisini. Mimi wamenisema naacha tuone. Umesusa kazi ofisini, umekaa nyumbani mwaka wa 4 huu, hauna kazi yoyote. Maisia. Unajua mimi nina hasira sana, na hasira, acha upumbavu. Biblia inasema hivi, muwe wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Maana yake hizo silaha zote mbili ziko ndani yako. There is a moment to be as smart like a snake, intelligent, subtle, wise as a snake, and there is a place to be as cool as dove. Every Christian must have those two sides. Janja kama nyoka na mpole kama hua. Hii nitafundisha Jumatano. How do you maneuver the market? Janja kama nyoka na mpole kama hua. How you get into the market? Two faces. Ndio maana matajiri wote wa dini nyingine wakimpata mwanamke intelligent aliyekuwa anafanya kazi mahali, very intelligent, the best thing they can do is to make sure they strip her na kumweka akae nyumbani. Because now In their religions wanafundishwa, wenzetu kwenye dini zao hawaoi wanawake, hawaoi maumbo. Huku si ndio sisi tunakimbizana na maumbo, sura, wanataka mweupe, wanataka mweusi, wanataka black and beauty, wanataka chocolate color, wanataka rangi la Zanzibari. Unaona? Kila mtu na style yake. But in other religions they are told to marry a star. Always their money is associated by their marriage. Wewe unadhania umependwa, watu wamekuchungulia mwanangu, wamekustadi. Mwenyewe anasema hivi, yani natamani kumwacha lakini nashindwa. It is associated with stars. Ndio maana kuna visomo. Mtu anapewa shule na mwalimu wake wa dini, anaambiwa mwanamke wa hivi, mwanamke wa hivi. It is associated with their money. Everything you choose is associated with the future money. Umekaa hapo mwenyewe umezama, nimezama. Zama baba. You are marrying for today, not for the future. It's a big loss. It's a big loss. Money can turn anyone to be anything. Nani anamjua Rihanna? Nenda ka Google, andika Rihanna before and Rihanna after. Before money and after money. You realize that the Rihanna after money is very pretty. But before money. So my sister, you are not ugly. You just don't have money. Wewe sio mbaya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nenda Instagram, kaangalia Instagram za watu mashuhuri mjini hapa. Angalia before and after. Utagundua there is a way money answers all things. Ndio kile nakwambia, have enough money for the kingdom and for yourself. Uwe na hela ya kutosha kwa ajili ya ufalme na kwa ajili yako mwenyewe. Sema, mmekasirika nilivyosema mnatakiwa nani mtii? Mnapenda tuhubiri ukweli, lakini ukweli hamuupendi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nenda kitabu cha Petro hiyo hiyo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nenda kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3.
Yes.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Tuanze mstari wa 5. Ladies, are you there? Read. Siwasikii, anza upya.
Maana hivi ndivyo walivyojipanga wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu.
Wanawake watakatifu wa wapi?
Wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, na kuwatii waume zao, na kuwatii.
Walifanyeje? Na kufanya nini? Amesema na kuwapenda. Kama vile nani
Sara alivyomtii Ibrahim,
alivyomtii nani?
Ibrahim akamuita Bwana,
Akafanyeje? Kwa hiyo utii sio kusema hivi naenda. Utii ni the way you are calling him. So I will know if you are obeying that man by the way you call him. Akamuhitaji nani?
akamuita Bwana.
Lord. The word husband, kagugo, original version Ya Biblia, the word husband means Lord. So every time you are getting yourself a husband means you are getting a Lord. Just like a landlord, the owner of the house, so is the husband, the owner of the woman. Nywele zako zote. Ukimaliza, ukifika mwisho wa mwezi, ukipata mshahara, according to the Bible, you are supposed to go before your husband and say, Baba, let's plan, tufanye nini na hii hela? You don't know how to obey, forget about marriage. Believe me, my sister, you will come back to me, utaniambia mtumishi, ndoa imenishinda. This is the reason why we have a lot of divorce, because men are looking to be powerful. They want to be heard. They want to have voice. The voice in your house is only belong to the man. You are only talking when a man says, now, talk. You cannot do that, my sister. Think again. Niamini mimi, utarudi. Jiulize, can I really obey? Maamuzi uliopewa kufanya nyumbani kwako na mme wako, trust me. Trust me. That guy is very cool. Very decent. Be thankful. Because according to the Bible, he was supposed to amua everything. Mimi unipi nafasi ya maamuzi. Wewe nani? Tunatakiwa tuwe sawa. Okay. Naomba niwaulize swali hapa dada zangu. Wangapi mnapenda ukitaka yani the moment mmetoka kwenye gari yenu kali, baby akufungulie mlango? Wangapi mnapenda? Very good. Ikifika saa ya ada na wewe toa. Otherwise jifunze kujifungulia mlango mwenyewe. Mnataka tuwe sawa? Eh? That's the lie of the world. Equality. Hapa ndipo Pastor Tony alipotuacha. Nilikuwa namuelewa kuanzia ameanza, lakini hapa hiyo tu peke yake inakuonyesha the way your heart is not ready to obey. And you are busy wanting, oh, mtumishi niombee, nataka kuolewa. The problem with God sio wewe unataka kuolewa. Mungu anahangaika na moyo wako. You are not yet ready, my sister. Think twice. Nimefikaje huku sijui. Ila ninachojaribu kufanya ni kukusaidia. Your money is associated with your relationship. Whenever you think about marriage, think about your brain. Think about, fikiri my sister, if your husband didn't give you a chance to go to work. Na wafikirisha haya kwa mapana ili ujue siku unapopata promotion ofisini na unatakiwa kuhamia Kigoma, una jambo la kumweleza mume wako. Niamini mimi, something in between you will have to let it go. La sivyo muda wote utaingia ofisini umenuna, una stress, unajiuliza hivi baba Jeni saa hizi amerudi nyumbani kweli? Kila saa unapiga simu kwa dada, dada, baba amerudi? Hajarudi saa 6. Hajarudi mpaka saa hizi. Unapiga simu. Baba Jeni anapokea. Halo, halo. Baba Jeni utaniua mpaka saa hizi hajarudi nyumbani utaniua. I'm trying to show you the truth. When this man comes to you na anataka kukuoa, set vision clearly. Your vision should be more important than your marriage. Kaa naye chini, mwambie haya ndiyo maono yangu, mpango ni huu. Baba, can you fit me in?